Meneja wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA Kanda ya Kaskazini Bahati Ogola amewaasa wananchi kujisajili katika mifumo ya bima ili kujiweka katika mazingira mazuri ya tahadhari endapo watakumbwa na majanga mbalimbali ikiwemo moto, mafuriko, ajali za barabarani, kilimo na ufugaji. Bwana Bahati amesema kuwa ni muhimu kwa kila mwananchi kuwa na bima kulingana na mahitaji yake, kwani huduma hizo si kwa ajili ya watu wa kipato cha juu pekee, bali hata kwa wananchi wa kipato cha chini wanaweza kunufaika kwa kujisajili katika mifumo hiyo ya bima inayopatikana kwa gharama nafuu.
Taasisi hii ilipewa jukumu la kusimamia sekta ya bima, kulinda haki za walaji wa bima, kuhakikisha kwamba haki za wateja hazikiukwi na zinalindwa wakati wote. Bima inavyolipwa inategemeana na mali inayowekewa kinga. Thamani ya mali itafahamisha kiasi cha premium au ada ya bima ambayo unapaswa kulipa. Kwa swala la kipato cha mtu hakitaweza kuingia hapo, ila kwa mfano bima ya maisha. Bima ya maisha ndio mtu anaweza akachagua kulingana na kipato chake, kwamba awe anachangia kiwango gani kwa mwezi au kwa mwaka au kwa robo mwaka au nusu mwaka, kulingana na fidia ambayo inaendana na kiwango hicho ambacho anachangia. Na hivyo hivyo kwenye bima ya afya. Bima ya afya pia mwananchi anaweza akahitaji kwamba labda uwezo wake haumruhusu kulipa premium kubwa, ada kubwa, ina maana atachukua package au kitita chenye manufaa kidogo kulingana na kipato chake. Rai yangu kwa wananchi ni kwamba wakate bima. Bima inagusa maisha yao kila hatua. Wakulima kuna bima za kilimo, wafugaji kuna bima za mifugo, wavuvi kuna bima za uvuvi ambao wanaweza kakinga mitumbwi yao dhidi ya majanga mbalimbali yanayotokea majini. Lakini pia wanaosafirisha mizigo pia kuna bima zao. Kila sehemu ya maisha bima inahusika. Kwa hiyo nawapa rai wananchi wakate bima kwenye shughuli zao, lakini pia kwa abiria wahakikishe wanapanda vyombo vya moto ambavyo vimesajiliwa mahususi kwa ajili ya kusafirisha abiria.
Kwa upande mwingine, Mamlaka ya Mapato ya Tanzania TRA imesema kuwa zaidi ya asilimia 90 ya huduma zao sasa zinafanyika kwa njia ya mtandao. Nicodemus Masawe ni afisa kodi mwandamizi kutoka TRA, amewataka wamiliki wa vyombo vya moto na wananchi kwa ujumla kuanza kutumia mifumo ya TEHAMA kufuatilia taarifa zao za kodi na huduma nyingine badala ya kulazimika kufika ofisi za mamlaka hiyo.
Kwa sasa hivi tumeanzisha au tumeboresha mifumo yetu ya ulipaji wa kodi na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa sisi TRA. Huduma zetu kwa asilimia zaidi ya 90 zinapatikana mtandaoni. Na kwa maana hiyo sasa, kwa wale ambao wamenunua vyombo vya moto kwa maana ya magari, pikipiki na kadhalika, sasa hivi utaratibu wa kuhamisha umiliki, kubadilisha taratibu au taarifa za chombo cha moto zinapatikana kupitia mtandao wetu ambao unapatikana kwenye tovuti yetu ambayo iko kwenye mtandao. Haulazimiki sasa kufunga safari kuja kwenye ofisi za TRA. Sasa hivi huduma zetu zote ziko kiganjani, ukiwa tu na simu janja yako au kompyuta ambayo inaweza kupata mfumo au network, unaweza ukapata huduma zetu ukiwa umelala, ukiwa ofisini kwako au ukiwa safarini, na kupata huduma za kupata leseni za udereva na huduma nyingine. Lakini pia swala la ukadiriaji wa kodi, kuna wafanyabiashara nao pia wanajikadiria kupitia mtandao, kwa maana ya sheria yetu ya kodi ya mapato inasema kuna wafanyabiashara ambao wanatakiwa wajikadirie kodi wenyewe. Hawa nao wanajikadiria kupitia mfumo wetu, halazimiki kuja TRA. Lakini pia tuna utaratibu wa matumizi ya mashine za EFD. Lengo za mashine za EFD ni kutunza kumbukumbu za biashara yako ili siku ya mwisho ikusaidie kujua mtiririko na hesabu zako kama zinaenda sawasawa.
Pendo Godson, SQF TV.